Na ubunge weye hivi obole yano bi. Tuli mutakikanda myuka wowe baba. Lole nyumba nti ino ni muochibo cha shemeji. Umbakalo lwa ituna konda ba ole usaka makaba ma mango weli ni mango okomba mitoto basi.
Kwa
Wowe.
mimi bado mtoto.
Yo weye uko mtoto tuna manyabize au nyomaki milomo biyo byulia tuchonyoma milomo.
Hapana.
Yo ale motenda hapa nye batazamaji ba Kaka Jambazi TV bale motolola minu ikyanga minu susanyo ya Kaka Jambazi TV lile motenda bino a ele mibocha mwanu lakini tashi mwanu mune momona ale mu ochibe amwana wa machi ampangili libini baba wowe umangole imangu wata batambala bino nte malaika usuruka mbinguni uwowe ibinele motenda bino shile motenda bwase abenui bale molola minu susanyu akakajambazi akondiu na wosole molola ewe hao nayo wale muundana na enwe changani kona sema abenge akuya na kuya huku abenge achwa achwa mno ndo vile baba
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi na mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. So kama unavyoona hapa niko na mmoja kati ya watu wetu maarufu sana, mzee wa Ibabo. Hebu wape kwanza kidogo na Ibabo kwanza.
iba embakacha
Bowling Green.
Iba mbakacha Bowling Green Kentucky bichasulu ani mangu uchikonda buyani na manyumbi mangoji oji bato ntika Kajambazi.
Yes, kama unavyosikia hapo jamaa ni mtu ambaye ana trend sana kwenye TikTok na sehemu nyingi nyingi, anafanya vizuri sana kusema ukweli. So mambo yanasemaje kwanza brother?
Fresh tu mkubwa.
Safari imeendaje kutokea Indiana na kuja hapa?
Da, safari imekwenda fresh.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tu.
Watu wanasema kwamba labda mtu maarufu akizunguka zunguka maeneo huenda labda kuna videmdemu ambao wanavitembelea tembelea. Vipi kuhusiana na upande wako kuna nini hapa?
Nafurahi kusikia hivyo. Unajua mimi waga najiita siko mtu maarufu na nikitembea tu waga najichukulia niko poa tu.
Hamna, niliona watu wanavyokuzungazonga hapa, watu wanakutembea, Ibabo Ibabo, yani watu wakikuona tu Ibabo Ibabo, kitu kama na iko. So ina maana wewe ni mtu famous, unajulikana mzee wangu.
Ni wao ndo wanasema hivyo, lakini kivyangu mimi naweza nikasema kwamba niko tu vile tu kawaida kawaida.
Yes. Au sio? Vipi kuhusiana na hapa, kuna issue gani ambayo imekuleta hapa? Kwa sababu huwezi kutembea tembea tu uje kitu kama hiyo.
Naweza nikasema tu issue ambayo imenileta hapa, nimekuja katika mambo fulani fulani kuhusiana na shooting.
Yes. Oh, shooting. Mna shooting, mna shughuli ambayo mnakuja kuifanya hapa.
Yeah, kuna shooting ambayo tunakuja kuifanya hapa.
Yes.
Na leo tulikuwa location na location yenyewe itaisha asubuhi kesho.
Yes. So hivi watu wengi sana nafikiri wanakufahamu, kuna watu walikufahamu kabla ya TikTok na wengine wamekufahamu baada ya kuingia kwenye mambo ya TikTok. Twende kwanza kwenye usolo la TikTok. Hivi ni kipi ambacho kilikushawishi sana na kukuvutia sana kuanza kuwashauri watu, na sometimes unakuwa kama unawapa kichambo watu kwenye TikTok? Nini ambacho kilikuvutia sana kwenye mambo?
Mimi naweza nikasema kwamba ujue kwamba
Yes.
hakuna kitu ambacho kilinishawishi, lakini kitu kikiwa ndani ya moyo wako lazima kuitendea haki.
Naam.
Na pale unapopata nafasi ya kufanya kitu ndipo ni muda muafaka wewe kufanya kitu. Kwa mimi hakukuwa kitu ambacho kilinishawishi kwa mimi kuwa hivi ambao nilivyo, bali ni kitu ambacho kiko ndani ya nini? Ya moyo wangu, vitu kama na hivyo.
Yes, na hako kaneno ka Ibabo Ibabo kalitokana na idea. Yaani nani ambaye alikuwa wa kwanza kukaleta hako ka idea mpaka ukaanza kukafanyia kazi?
Ako ka ibabo kivyangu naweza nikasema kwamba hakunaga mtu yeyote yule ambao uletaga ibabo tofauti na mimi.
Yes.
Ijapo ibabo ni neno ambao waga inasemwa ibabo ibabo, lakini hiyo ibabo mimi ndo ni mtu pekee tu ambao naweza nikasema ibabo kwa ile sauti ambayo huwaga nasema.
Yes. Yes.
Na kama kuko mtu mwingine anaweza akasema vile, basi ajitokeze.
Au sio? So kwanza hongera sana kwa kazi ambayo unazidi kuifanya na unazidi kupeperusha kweli kweli. Yaani hata vitu vyako vinatembea sana TikTok. Hivi ukiangalia mashabiki, comment nini, watu wanapenda, wanafurahi na kile unachokifanya. Unajisikiaje kwa upande wako?
Kivyangu Mimi najisikia furaha kwa sababu kunaga mtu ambaye anapendaga atoe kitu afu kile kitu kisifurahiwe na watu.
Ndio.
Kila mtu anapendaga afanye kitu na kifurahiwe na watu.
Yes, atuachane kwanza na mambo ya Ibabo. Kuna msanii ambaye unampromote sana siku hizi hivi. Nimeonaona hata kwenye status ya WhatsApp, hata Instagram nini, unampromote sana. Hivi tuambie kwanza madogo kuhusiana na huyo msanii mpya. Labda unataka kufungua record label nini au unakuwaje?
Huyo msanii mpya, yani naweza nikasema kwamba sio kwamba nataka nifungue record label.
Yes.
Ni vile mimi waga nina lebo, lakini katika lebo yangu waga natafuta ni wasanii gani ambao wataongoza record label yangu.
Oh, okay.
So huyo msanii mwenyewe ni El Breezy.
Yes.
Kwa hiyo dogo ni mtu ambaye anapenda sana kumpromote kutokana na nini? Nimependa talent yake. Pia mimi yeye sio tu msanii wa kwanza mimi kutaka yeye kuwa kwenye lebo yangu, pamoja na Pasha 2 Sound ni mwingine msanii ambao mimi nilimkuza na hadi sasa hivi dogo yuko anafanya fresh.
Naam. Yes.
Lakini huyo kama Lili namsahau, unajua siku nyingi. Lil Breeze ni msanii mwingine ambaye mimi nataka nimpromote kwa sababu ni mtu ambaye anaimba, haimbi Mkiswahili, anaimba tu Kiingereza.
Lily Breeze, yes. Kiingereza.
Kwa hiyo dogo nataka nimpromote kuona kwamba alivyoingia kwenye studio nipenda talent.
Na lebo yako kwanza inaitwa jina gani?
Lebo yangu yenyewe huwaga inaitwa JMO Music.
JMO Music. Na hilo jina limetokana na nini?
Hilo limetokana na jina langu mimi.
Jina lako.
Limetokana na jina langu Jack B Alvis. Ni kama vile ambao unaweza kuona kwamba inaitwa JMO Music, lakini studio inaitwa JBA Production.
Naam.
Studio yangu mimi ndio inaitwa JBA Production, lakini label inaitwa JMO Music.
Naam.
Hiyo JBA Alvis, JBA Production ina maana kwamba Jack B Alvis Production.
Okay. Na kwenye lebo yako unaangalia vigezo gani ili mtu aingie kwenye record label yako?
Naangalia vigezo sio vingi, as long una talented, pia una focus na kazi yako na pia unajituma katika kazi yako, basi hapo hivyo mimi naweza nikakuchukua na kuanza kupush ile kidogo kidogo, japo hiyo kwamba sio nikakupush ile nani, unajua, sio nikakupush pale pale na kusema kwamba tuingie zaidi na ukuwe msanii.
Naam. So ina maana kwamba mtu anaweza akakutumia ngoma yake afu unaisikiliza, mwisho wa siku unamsaini au inakuwaje?
Ya, no, yani aweza akanitumia na mwisho wa siku na msaini. Yani kwa kifupi naweza nikasema kwamba ananitumia afu nasikiliza, afu nikawa tu namtegea mitego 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 mitego, pale ambapo nitaona kwamba huyu jamaa amenifurahisha na ameniridhisha, basi huyu jamaa tunakaa.
Naam. Yes. Na kwenye record label yako una plani ya kuingiza wasanii wangapi kwa sasa hivi? Na kwa sasa hivi kwanza kuna wasanii wangapi? Umesema wawili.
Kwa sasa hivi kuna wasanii wawili.
Na una plani ya kuwaweka wangapi?
Kwa sasa hivi kuna wasanii wawili, yeah. Na hivi nina plani ya kuweka wasanii wanne.
Wanne.
Kwa hiyo kwa kifupi hao wawili kuongezeke wengine wawili.
Na kwenye hao wawili ambao wanaplaniwa kuongezeka, labda kuna binti, mtoto wa kike au inakuwaje?
Palikuwepo mtoto wa kike na huyo mtoto wa kike alikuwepo hayupo huku kutokana na rekodi lebo yangu yenyewe nilianziaga kuifungua kule home.
Yes.
Mtoto wa kike mwenyewe alikuwa ni Rechopia, lakini huyo mwanamke
Yes.
tuliachanaga naye muda mrefu sana, akawa na management nyingine, afu nikabakia na wale wa vijana wengine, lakini nikabahatika ule kijana mwingine akabahatika kuja huku USA, na hivi ambako iko huku ndo tunaanza fanya mambo yetu huku huku.
Yes. Kwa ina maana mmoja yupo Marekani, mwingine yuko kule.
Mmoja kwa Marekani. Yani niseme tu kwa kifupi wale wengine ambao walikuwa wanafanya kule sina tena nao. Kwa hiyo nimebakia tu na mmoja na mwingine kwa hapo Rockford ambao anaitwa Rock Island ambao anaitwa Pasha 2 Sound.
Maana baki tuna mmoja ambaye yuko hapo. Rockford. Rockland. Okay. Na mnaweza kufanya kazi vipi, labda kwa kukutana ili msanii wako ashuti video, vitu kama na hivyo?
Ni vitu sasa vya kupanga ili tuangalie tutafanyaje na utafanyaje ili tutoboe, maana ngoma ziko nyingi sana.
Okay.
Kwa hapo no comment kwa kifupi.
Alright. Kuna kama unavyosikia, huyu hapa ni Jack Ibabo. Amefunguka mengi sana kuhusiana na record label yake. So bwana Jack, kuna hizi style zako ambazo unapenda kuigiza, kuna hii ya kuigiza ya uzee, kuna mara unaigiza, yani zaidi sana unapenda sana kuigiza sehemu za uzee uzee sana. Kwa nini unapendelea kuigiza ukiwa kama mzee mzee?
Mimi waga sipendelei kuigiza kama mzee, lakini waga ni madirect ambao wana direct ile movie au kile kitu kunipanga kwa ile sehemu kutokana nini mtu waga anapewaga sehemu kutokana na nini Na reaction yake au kuact kwake.
Ila
Lakini kuna watu ambao waga naona kwamba like wakiniweka niwe kama baba wa mtu, wanaona kwamba ile sehemu waga na
Unaua sana.
Kwa hiyo ndio maana unakutaga movie zangu zote waga wananipatia hizo sehemu za hivyo. Hata katika comedy mwenyewe nikifanya comedy ni lazima niwe hivyo, kutokana ni kuna muda waga nashindwaga hata kuwa serious.
Okay. Yeah, ukiwa unaigiza sometimes utani mwingi sana nini?
Utani mwingi, yani unaweza ukacheka ukanichukulia boa, yani ukanichukulia like chizi fulani.
Chizi fulani. So kuhusiana na yale mambo ambayo unapakapaka bwana, maunga unga sijui ni maunga yale, unakuwa unaonekana kama mzee kabisa. Vipi watu wakuonaje na utofauti, wanasema kwamba huyu ni nani? Watu wanaanza wanashindwa kukumbuka labda.
Ni lazima kwa sababu watu waga wanikumbuki, waga hawanifahamu. Endapo anaponiona kwa vile waga wanifahamu kutokana na nini, kuna sehemu ambapo hapo nilikuwepo, lakini nilikuwa nakaa pale, lakini kukaja jamaa akasema kumbe ndio unakuwa unasema sema ile ibabo ibabo ibabo. Kwa wale wote wakasema je, kumbe ndo wewe. Nikasema yeye wewe kweli eh. Watu wote walikuwa wanashangaa, nikasema je, kwani nilikuwa hapa lakini mlikuwa mnajui?
Walikuwa hawakujui.
Walitawashi hiki.
So vipi hivi niambie kwamba kwa maisha hapa Marekani kama unavyoona vijana wanajichanganya na mambo mengi sana, na wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuwashauri kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kitu gani ambacho waga kinakukera sana kupitia vijana wetu hapa wa USA?
Kitu ambacho waga kinanikera ni kile ambacho vijana waga wanaongea na wanawake wao afu wanaomba picha za utupu.
Naam.
Kwa ndo kitu ambacho tu waga kinanikera kutokana na nini?
Naam.
Unapozaraulisha mwili wa mwanamke ni kama unamzaraulisha mamako.
Kweli.
Kwa sababu vijana wengi waga hawatambui kitu. Unapokaa na ukazaraulisha ule mwili wa mwanamke ambao wewe unamuomba baby fanya hiki, baby nitumie hiki. Alafu anapokutumia unafanya ule mwili wako unaufanya huko public wa kila mtu. Kweli waga asifurahi kutokana na nini, ile sio hali nzuri. Kwa sababu unapoona ule uchi wa mwanamke ni kama vile unaona uchi wa mamako.
Kweli.
Kwa hiyo vile vijana naweza ndio kitu ambacho waga kinanikera kuhusiana na hicho.
So na unavyoona kwenye mitandao ya kijamii mambo ya uchi yanazidi kuwa mengi sana, na kweli kweli mabinti wengi wanazidi kujirusha na wanaume zaidi sana wanawarusha kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukawashauri nini labda mabinti ambao wanafanywa hivyo, kwa sababu sometimes sijui ni mapenzi au ni kitu gani hatuelewi, ila kwa wanawake unaweza ukawashauri nini?
Au kwa wanawake mimi naweza nikawashauria kwamba waache tabia kama na hizo. Mwanaume siku zote akikwambia kwamba nitumie picha ya hivi au weka video ni kuone hiki na hiki, jihadhari na uwe makini.
No.
Hakikisha kwamba akikwambia uweke video, wewe unastiri mwili wako. Kwa sababu gani? Wanawake wa siku hizi wanakusudia, wakiambiwa kwamba waweke video wanakuta kikyote kiko wazi. Unasikia? Hata ni mwanaume na yeye atafanya kuona kikyote kiko wazi, atasema sambula hivi nione. Kwa hiyo kuwashauri ni kwamba wawe makini kutokana na hicho na waache tabia kama na hizo, kwa sababu ina make no sense, ina make
Kwa hiyo ina maana mabinti ndio wanawashawishi wanaume mpaka wanashawishika kufanya hivyo vitu.
hadi mwanaume bro, hadi mwanaume afikie kuambia like fanya hiki fanya hiki, that mean like mwanamke huku muendea vizuri, huku jiendea unajiheshimia.
Naam.
Imagine bro, uongee na mwanamke wako wewe ambao unapenda, uko unaongea naye ewa ushikili ino yose isusu basi baba uko mwanamume nubungu ungu nataka ni moni no chongo, kwa sababu mwanaume kama tana moni ile songo bashi tauli acha kuna usungwa na mama weka hivi mama weka na ndio inakuwa chanzo wewe ndo banakoba na shawishi
Wewe ushawahi kupitia mambo labda changamoto na vishawishi ya namna hiyo kwa kumwambia binti fanya hivi?
inelonge nita nilivyo vitu.
Sasa unajua lazima unakuwa na washauri watu kulingana na wewe ushawahi kufanya hivyo vitu au ushawahi kuviona. So kuhusiana na upande wako inakuwaje? Ushawahi kumshawishi mwanamke labda kufanya hivyo vitu, lakini mwisho wa siku ukakuja kuona haviko sawa?
Mimi kwa upande wangu hapana. Uri bupi bupi.
Are you serious kabisa? Haujawahi?
Bupe shina ita tata. Siyafanya kevyo. Nina uwa siyafanya kevyo nitile hivyo.
Hujafanyaga?
Njoo niseme public huko.
Kwa hiyo huwezi kusema si una Unawashauri si ni mambo kama unawashauri watu.
Siyafanya.
Yani mie nishafanya kabi. Na kama mie nishafanya kabi. Na njoo maana niliyua ile system ya kusema nivo. Bamangole imangu itala. Itala ili itamba. Ntebi tokiwe tato mwana wa mwanu alibota watende we waitamba unijita unajitamba jifiche wasange mwana atanu aleli bino buli jisambi ongu mwana itamba ungwa ndeimo eta achana na mono mwanamke akikuona wewe watende hi amona na wamona tu ele gogwa ya embe na kumba alikuona nini buta buta. Kwa hiyo na mto siku zote ishaanza one kisusu cha hapa achu unda shimone na ndani ule vile achu anapenda kaone na chongo iko waye. Kwa hiyo vyote mimi nilipitia na ndio maana niko nawaambia wanamke baanze acha zile zabo hali za kuwa banaongea na wanaume banajua bako na kifua kile cha mkubwa kinaweza kikatamanisha mdumiana. Mangu itabidi kila na yani haiko ya mzuri.
Hivi kwenye kupitia mambo ya kuigiza haya ushapitia changamoto gani kubwa ambayo unaweza ukashindwa kuisahau kwenye maisha yako ukasema da hii kitu ngoja kwanza nishare na mashabiki zangu, nishare kupitia kitu fulani, kwa sababu kulingana na mambo ya comedian lazima kuna kwenye kazi hizi labda kutakuwa unapitia mambo mengi, au share kumwambia mtu kitu afu akaenda na kusambazia habari mbaya mbaya, vitu kama vya namna hiyo. Kwa upande wako ushapitia kitu gani ambacho ni kigumu zaidi?
Mie na shitani na changamoto cha manga. Lada basani bote babakwa banaigiza huku na makomedi na mamovie serious. Ta ule msanii wa sheta nina bitu nte binita nina. Mie hivi nalokanda naya u wayoa. Hapana yoa naya u okolomba showayo. Na you shoot movie. Nayo ulwale nililumwa, yani nalochikwa tewachikwa nulwala. Ikyo movie sha ichile.
Ulazwa.
Niliumwa, nilikuwa narudia kunyumba mautiuti. Director Deblo ule Wisconsin shahidi.
Wewe ulidoti ni nini labda hapo? Ulihisi kwamba ni mikono ya watu au ni magonjwa?
Hapana. Tebile mabo mabato ibile ntiyali ya malaria. Umeona? Sasa ili ingine tulifanyaka ya mpango sio matumizi. Eyo ingine luitania changamoto cha manga uichangana nayo. Ule bato balotenganishine na chane achi.
Na dada zako.
Na badada zangu mi. Adi umocho mwana dada wana mocho bwili nibo. Ubetili toli winjangeli la bino na bino lumbako makambo mabato. Manashalo tenda. Manashalo ita. Lakini chane acha di mano bini mubwela u. Tauru wikyo tenda yine na tauru wikyo tenja yine. Lakini byose nalo bundeni bupe buli busana na mto na bani bo ijapo bale basosho lo bucho mbele shiwe bule bososho jivalishe ebo baba. Unamwona miswele na mikenge enile mueta yishilo chini ule bwana kufanyaka kile hivi nicho uba
Hivi kwenye pita pita zangu kwenye ma comment baada ya mimi kuposti video clip uliotufanyia ya Ibabo, watu wakaulizia kwamba hiyo neno miswele si ndo nini na mikenge. Hiyo miswele maana yake nini?
Miswele ili mumaanisha mienendo na mikenge ili mumaanisha na tabia.
Miswele na mikenge.
Miswele na mikenge, mienendo na tabia. Ulimwelewa? Lakini byos tuna ibe amumu bili muya nani ekyo imo. Miswele na mikenge, tabia na mienendo. Unaona? Ili ntewe una tena miswele na obe alamechi, lakini alamechi ungu tutasema ni kuishi baba, lakini mikenge twatende hivi ni ubwela we bwana, tuwila.
So kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri wewe ni mtu ambaye unafuatilia industry ya muziki hapa kwetu Marekani, na kuna baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wanafanya muziki hapa. Vipi unaona muziki wetu unafeli wapi labda kuenda mbali zaidi?
Hii ni muziki wa uno. Baba shichimbili lu. Muziki huku kwetu na film kitu hicho kimoya. Uichangana na achangechi ikimba. Ulimwona?
Na kama siye kweli tuli Marekani na tuli na basani tatulingima nguchanga changichi abange batu ikimba yani ya kuimba labda bato banelewi kule. Mziki ukukweto wendi haye tuli muunda bitu yaluchangila na ale ose tuli muchanga ito ikiutakikandase na amanye watu sangu oya use. Unakuta tulikuwa na bashabiki ba mingi boss batangu uchimi na kuchangana na ulikaa calme fu. Ce n'était possible.
Au sio?
Yo. Kifaransa hii.
Hiyo lugha gani?
Ni Kifaransa hii.
Maana yake nini?
C'est impossible. Shike na ngena tenda ino.
I said ni noma sana. So kwa wasanii ambao labda wanafuatilia mambo ya watu wengine, ni nani labda unaweza kumshauri kupitia hapa?
Amimi inishikubisa. Bana kuambiaka baba hakuna sowakelwa zaidi ya kuambia mtu. Na kama mie niko hapa Lumbakano ni kwa sababu nimwambie mtu mwenye naona kwamba alimuya ita bitalu uchangira bishibya endana nake. Biashara na kiumo. Nasungula Bini Justin. Imsani noso nataka nisungule. Mbos.
Yes.
Na kidogo no peti ukibo cha dege kama Juma. Ule peti ali mu uye byangine. Namna loro ule peti. Meshina baiti peti anatobola. Ulimumona?
Yes.
Lakini Bin Justin ya kwanza ebembe tayendana na hakikimba. Lumbakalwa etashi na sauti yasu ahana ete ani ile sauti ya kusoa kani Bin Justin na hakimba lwimbo lwebembe na kila mtu elewe.
Ndio.
Abwana shuchimba. Bino bya ume ono na buyi onda na buyi onde shitangole kalunguru shicho twangweru kubabili. Na wa kwa hiyo nabwelewe bino ale imangu unda vitu wichangilila mtu na kama ni kitu kenye alipenda basi aite.
Yes.
Na kama sio kitu aache angeli ya Kiswahili na faunda ule walotobola na ale na shimu manyana ba Diamond. Kwa hiyo ndo vile.
Yes, kwenye swala la uigizaji, kama uigizaji, mtu kadri anavyozidi kukua na anapata experience, labda huwaga anaangalia kwa watu wengine. Vipi kuhusiana na upande wako, msanii yupi ambaye alikuwa anakuvutia zaidi ambao ukasema mimi ninapopenda mambo ya uigizaji natamani nifike kwa niwe kama yeye, au kwenye upande wa comedian natamani niwe comedian kama yeye, lakini nitaenda kinjia yangu tofauti tofauti?
Mimi naweza nika hii ni shishi chimbilili. So nikadanganya lumbakalwa buigizaji bwanine nilibuanzaka lumbakalwa mwajuto. Tupwisa majuto tilili maju. Yani Majuto ndo mzee ambaye nishawishagi wanye walushawishi nibe msani. Umbakalwa etasa aliasa. Unasikia hiyo cheko? Sasa nilikuwa nasikia ile cheko ningwine ose mwekose bosoka. Nikasema nitamwigia huyu mtu. Na ni huyu mtu alimuita bino mbakalwa. Nikaanza naigia macheko. Hapana. Nikamwigia ule mtu. Na ndo msanii mkubwa walushawishi mie kuingia mbitu vya kuwa vya hivi vya makomenti. Majuto peke yake.
Majuto peke yake.
Inos.
Inos.
Mapema.
So na kuhusiana na mambo ya TikTok, haya mambo ya turudi kwanza kwenye mambo ya TikTok. Ni watu gani ambao waga wanakukera zaidi sana kwenye mambo ya TikTok? Kuna yale mambo ya makundi ya makula chuma, kuna vitu vingine vingine zaidi. Kwa upande wako wewe nini ambacho unaona kinakukwaza sana kwenye TikTok?
Yaani mie tachuba itucho ya kerai. Lakini nicho welwa na itu watu sangana bunjo picha na dada wane. Wayo sangecho foto na yo post utawaua kula chuma huko. Abatan na chichitocha uno ya ni achi mesha na baita chomona na post ona kin kula chuma. Yeye atonaye. Mbitu ya kule unakuna angalia kama ubioli kama wewe ndio unamiliki hiyo account. Unakuna angalia huyu na huyu muhusiano wake ni wa hai.
Kwa sababu nao wanakuwa na posti watu bila hivyo kuangalia ni huyu na huyu iko wapi. Una posti lumba kwele foto inos. Kwa manguba makini meyo uchangana na kila woso chutakia mili singile ebisusanyo bya kula chuma.
Ndio.
Omona. Watu sangomo ni mie nimeshikwa picha na dada yangu wa mangu ndo be foto be. Yani foto wa be eyo abile. Na una ni posti kula fo be kula chuma hiyo. Ayi tu.
Kwa inakukwaza sana hiyo kitu.
Ili inakuwa inanikwaza sana. Sana baba. Mimi sipenda kivile.
Okay, kuhusiana na zile video clip za watu wakiwa wanakula afu na sauti yako inasikika pale. Ibabo, zile video waga unazipata vipi kwani?
Zile ni video zenye mimi nakuwaka na zitumiwa na watu. Batu wanafanyaka bakiona batu kona kula, mfano batu bana bamuulia na batu wamango berikodia. So mango abashiri bamurikodia batu minine. Baba sema maneno na inibe isusanyo ya undilumba. Na shi uo uisengeli ya TikTok. Bongo iba mbaka chato kunusembete. Ishisombe mle bingi wa unzililumba hongo yito. Na shi babwile bino chino mbaki chikwa cha unda ile state ya Bowling Green mbaka cha unda ile state ya Tennessee. Ibi nikyo ita.
So wewe kwa nini unapenda sana kuchambana? Sasa watu wanapenda kujua kuhusiana hilo swala. Kwa nini kwenye kuchambana huko kwenye sasa kuchambana huko vizuri? Kwa nini unapenda kuchambana sana?
Aina ne wewe unakuina jileta ni usu uchambula. Watu iturukunya u ni usu uchambala ngine ngine. No uchamba. No uchambala bene bene.
Hivi kuhusiana na watu ambao walikuwa wanakuomba hela kule kambini afu wakaja hapa Marekani, wakakuja kuona maisha magumu, wakakuja kukutana maisha yale ambayo walikuwa hawayafikiri. Na afu kule alikuwa anakulaumu sana. Hivi ukimuona uoga unamwambia nini?
Nicho na kwa ni mwa ni na kwa ni ndio Kiswahili nyama ya tembo. Nicho bani mubabula bino. Benu mangu to mangu na mikacha. Lumbako tu mangu wana bule angananga. Tutakotu na kufiana aibu ya bure bure. Umbaka weyu unanyomba lufalanga na ubwela shiete. Wanzombe. Biusu uchwa unu watu na ubohe busu tu. Obe shilinto koyo abe bilakina bilak. Meshino unge ushingele company umbuna mkacha. Kwa tuanze toka kule kwetu maAfrika ichwa uno. Tumangumya bile vyote bilokwa bianze toka. Kulumbakalwa na wewe uyuta kwa kufanya nini huku toshi chomanya.
Okay, kwenye swala lako la kuishi kwenye maisha, unajua kama binadamu wanaume kuchiti ni kawaida sana. Hivi kwa upande wako kuhusiana na swala la kuchiti, ungefariki mwaka gani? Labda wangesema kwamba kwa wale ambao wana ugonjwa wa kuchepuka wakufe, wewe labda kwa upande wako ungekufa mwaka gani?
Labda mi wana upande shina ulata mwakata umbakalwa. Mimi na I love to be loyal. Ole momo loyal, lawyer. Koze lumbakalwa inapenda kuwa lawyer. Mimi nikiwa relationship nikiwa mtu kyobundilila mahusiano mali. Wele wa bibi. Na njo maana banakuwa banaita mzee wa vitu mingi.
Yes, bwana Elvis. So tukitaka kujua sasa kuhusiana na upande wako wa mahusiano, vipi kuhusiana na kuumizwa kwenye pita pita hii ya vijana nini? Ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Da bro, yani unaposema hivyo, yani kwa unaona kwamba unanikumbusha mbali kutokana na nini?
Ndio.
Nishaumizwa sana kwenye mahusiano bro. Yani I did right now bro.
Shile muaminie machana wose ule, si muamini baba. Kwa sababu niko naona kwamba nikimpenda naye ataniumiza.
Usilie, usilie.
Bupe bikeke na ngeke chili mu andu uchumba kaimona nibo. Ninge chili mapenzi, no teso mapenzi.
Usilie.
Nalo mono ule mwana wa machali wange nam inu jangani shile mukombelo simi mangu nile isumbu wewe. Yo na shiteso manga na mahusiano. Mwenye ushiki, mwenye ayusu wakilwa luundo na mwenye ujupe uchungu wa mapenzi. Aweza kukwambia hivi niko nakwambia bro.
Ulifanyaga nini? Hebu tuambie kwa zaidi shida ilikuwa nini? Ilitokea nini labda mpaka mkaumizana kwenye mahusiano? Pole sana.
Bro, unapopenda mwanamke unapenda mwanamke na moyo wote. Lakini ikija siku tu moja yule mwanamke mkatengana tu naye, mtu anaonaga dunia yote ni finyo, inajifinya hivi.
Ndio.
Lakini no comment.
Pole sana, pole sana, pole sana. So ndugu yetu huyu anaonekana kwamba akaumizwa sana kwenye mahusiano mpaka anashindwa kuongea bana. Sasa pole sana ndugu yangu.
Da.
So vipi neno la kuambia labda wanawake ambao wanapenda sana kuumiza kwenye mahusiano, wamekaa na wewe kwenye mahusiano afu mwisho wa siku anakuja kukuumiza, unaweza kumwambia nini? Pole sana.
Mimi naweza nikawaambia kwamba nyinyi wanawake ambao mnaumiza wanaume ambao mko nao kwenye mahusiano, ule lusuku na nyie mtaumizwa kama mnavyotuumiza. Kutokana na nini? Kitu ambacho unajisikia kukifanya, basi usimfanyie mtu kabla naye haja kufanyia kile kitu. Kwa sababu gani? Uchungu wa mapenzi ni zaidi ya kisu kikali. Kutokana na nini? Unaweza ukajichukua kisu ukakikata hapa, ukasikia yale maumivu na yakaisha pale pale bro, lakini maumivu ya mapenzi huwaga yanakaa pale pale. Kila muda unakaa roho iko tu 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 tu, kila saa unakaa unawaza roho iko tu tu tu. Kwa hiyo as long unavyomuumiza mwanaume wako, as long unavyomuumiza mpenzi wako, sio vitu vizuri kwa kuwa vile.
Kweli.
Kwa hiyo mjitahidi sana kutuliza hiyo maneno ya kusema kwamba sikupendi.
Pole sana. So kwa upande wa mahusiano yako sasa hivi, watu wanataka kujua kwamba umeoa?
Mimi kwa kifupi naweza nikasema kwamba nimeoa na nina mke pamoja na mtoto.
Ndio. Hongera sana. Hongera sana kwa hilo swala.
Ya, mimi naweza nikasema tu asante kwa hilo.
Na mke wako ana handle vipi hili swala la wewe kuwa mtu famous afu unaenda unazunguka zunguka sana maeneo mbalimbali, unaenda state kuigiza huko, unakaa hata siku mbili tatu. Vipi kuhusiana na upande wake, ati neno lolote labda kukatisha tamaa uache na mambo aendelee kuishi tu nawe kwa amani?
Baba bachu uweni bo. Elema na yobe, elema na yobe na yobe. Ule ni mke wangu bro, na kama ule aliwa ni maji, ndio sisi ni muita. Alipoze navyo. Mama ni muyu yana sehemu suku chibili chisatu. Mama naenda niende kule kunani uliona ni yoyo ule. Sisi yosinga. Ule ni wangu.
Na inakuwa ni vigumu sana wanaume wengi kuwataja wanawake zao kwenye mitandao ya kijamii, anahofia labda ana michepuko mingi nini, wanaweza kumkataa. Vipi wewe umejiamini vipi?
Bro, kuwa na michepuko mingi haimaanishi ndio nimkane mke wangu hadharani. Yule ni mke wangu. Na mwanaume ana uwezo wa kuleta hata wanawake 100 as long unamrespect kwanza ule ambao umekutaniwa naye ndani.
Ndio.
Kwa sababu endapo unapomrespect yule, hata yule ambao utaenda kumchukua kule akija, kama wewe hujawahi kumsemea huyu ambao umekutaniwa naye hapa nyumbani kibaya, yule ambaye anatoka kule atakuja na kumheshimia huyu. Unaelewa? Kwa sababu sisi wanaume bro, hatuna limit ya kuwa na wanamke.
Ndio.
Machana wosuli tungo tukanda na akina tukanda.
Okay.
Uli bashi yanambobala anakala no ule mwenye atajisikia kwamba nivo tashi bashi bobala. Basi ukiona vimezidi mama wende kwenu we. Anamona vyaita ana ya tembecha make mafoto ulimbo.
So kuna swala lingine ambalo ni muhimu sana ambalo kabla hatujalimaliza nimeona nilikuulizie. Vijana wengi sana wanalalamika eti idadi ya hela inazidi kuwa nyingi sana ya kuoa, yani ni kama vile inazidi kupanda panda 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 panda. Vipi kwa upande wako wewe unaonaje kitu ya hela kwa kuzidi kwenda na panda? Na
Yo. Mie kibyangu baba namona nivo idadi ya hela bene bene ya hela na taya hela inakuwa ni kutokana na byo na vile venye wewe unajipanga. Ole momona mwambaka siku zote ale ose mango yo, ale ose mango yote ukipenda otende nivo ushikonde ube na machi. Unasikia? Usipurupuke, ipange banakuambiaka akunaga suwakilwa ta uchuva suwakilwa zaidi ubibuta bana balukwambaka. Kwa hiyo mbo anga batu bali moya baecha bei, bali moya baecha bei kutokana na nini? Ya kwanza menu changa banaume banatembula bao ache ajabu. Ulimomona watu sangina okonja ni mwana meshuwa ni mwana wa mangu tembule na usielecha unge mwamba kabei wa unge ni mwana. Ni lazima ntapanda, ni lazima noecha bei. Ulimomona
ndio.
Kivyangu mimi nilimumona bei iko vyangi iko sawa. Wichangana naye mbaka chimangolonda. Uli mbaka chile mukanda tumsenge. Kuku kuku. Bila ati etata hicho hata kimoya. Bali mwise elela grau ngitila, tatu ngitila. Lakini vile haiko nju iko la batanda hii in Swahili. Haiko njo eti njo maisha. Na ubunge weye hivi obole yano bi. Tule mutakikanda ukia wowe baba. Lole nyumba nti ino ni muochibo cha shemeji. Umbakalo lwa ituna konda ba ole usaka makala ma mango weli ni mango okomba mitoto basi.
Kwa
Wowe.
mimi bado mtoto.
Yo wewe uko mtoto. Tuna manyabize au nyomaki milomo biyo byulia tuchonyoma milomo.
Hapana.
Yo ale motenda hapa nye batazamaji ba Kaka Jambazi TV bale motolola minu ikyanga minu susanyo ya Kaka Jambazi TV lile motenda bino a ele mibocha mwanu lakini tashi mwanu mule momona ale mo ochibe amwana wa machi ampangili libi baba wowe umangole imangu wata batambala bino nte malaika usuruka mbinguni wowe ibinele motenda bino shile motenda bwase abenui bale molola minu susanyu akakajambasi akondiu na wosole molola ewe hao na wale muundana na enwe changani kona sema abenge akuya na kuya huku abenge achwa achwa mno ndo vile baba. Kwa hiyo njo vile mbaka chimangolo ndalufalanga hakuna beye nyina pandaka ku mwanaume ta uchu uba wandumia na waunda. Kwa hiyo mbaka tamu oli undi mango pikwa tute mshema soshi londe lufalanga mukonde ibi yuchi mwana
Ndio hivyo. So labda nimefurahi kwanza umeongea vitu vingi, umewashauri vijana kuhusiana na kuoa nini, watafute hela, wasilalamike kuhusiana na hela inazidi kupanda, wengine wanazidi kulalamika. So ni swala zuri sana. So unaweza kuambia nini labda mashabiki ambao wanakuangalia hapa, neno la kuambia na kuwashauri nini mashabiki zako pia?
Mie sitawashauri mashabiki bali nutango sungula mashabiki bale menu isusanyo yakakajambazi TV enu ili isusanyo ele bosoka kama wewe unafuatilia Kaka Jambazi TV mangwa mango klikia walama asubscribe hao na wako ngeni ikengele na wa comment na wabe like mbo mashabiki bale musapoti iba mwalubuchwa ba oso imnalubuchwa na nonge mbuto ya bashimuma merci mongo ito ito mungu abi ma tata mwambaka machana mangu kando ye misusanyo ya Kaka Jambazi TV o subscribe oyongwa eno isengele na tenda wichangana nae yoelela ube na mukwatili chini mango promoti bitu bitu bili murana na mwene omboelela beno ale wedunge mboto ya bashimuma.
Asante sana. Asante sana. Okay, hapa niko na Alvis, comedian kama unavyosikia hapa, hata kuongea kwake yani ni muda wote anachekesha sana. So tumepiga mastori na nimefurahi sana kwa kutusikiliza. Ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye siri jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, chao chao.